Mtembea kwa miguu aliyogongwa na basi la abiria la mwendokasi wiki iliyopita, ambaye ndiye majeruhi pekee wa ajali hiyo aliyesalia katika taasisi ya tiba ya mifupa ya Muhimbili MOI, ametambulika, ambapo jina lake ni Othman Milanzi, mkazi wa Manzese Midizini. Meneja huyo wa MOI Patrick Mvungi amesema utambuzi huo umefanywa na mke wa majeruhi huyo aitwaye Aisha Mohamed pamoja na mdogo wake Othman aitwaye Shabani Milanzi. Mvungi amenukuliwa akisema afya ya Othman imeimarika sana kutokana na kazi kubwa ambayo ameifanya madaktari, wauguzi pamoja na watumishi wengine wa MOI. Tunatoa shukrani za dhati kwa vyombo vya habari pamoja na Watanzania wote wenye mapenzi mema ambayo wameshirikiana nasi katika kutangaza habari za Othman na kutafutwa kwa ndugu zake. Itakumbukwa kwamba jana hospitali hiyo ilitoa taarifa kwamba Othman tayari ameondolewa katika chumba cha uangalizi maalum yani ICU na kuhamishiwa hodi nyingine ya HDU baada ya afya yake kuzidi kuimarika, ambapo pamoja na mambo mengine majeruhi huyo ameanza kuongea na ametaja kwa majina kwa pamoja kwamba anaitwa Othman, mkazi wa Manzese jijini Dar es Salaam. Aidha amezungumza Bi Aisha Mohamed ambaye ameeleza namna alivyozipata taarifa za mumewe kupata ajali na jinsi alivyothibitisha kwamba ni yeye, akianza kwenye jinsi ambavyo mume wake alimuaga mara ya mwisho wakati akiondoka nyumbani. Hapa na kuunganisha na Bi Aisha Mohamed ambaye ni mke wa Bwana Othman.
Toka iliyotokea ajali ni takriban siku 5 kwa sasa, na jinsi ya kumpata kwake ni shemeji yangu. Kwanza mimi sikupata taarifa kwa wakati, kwa sababu alipotoka nyumbani ile asubuhi siku ya Jumatano alikuwa ameniaga anaenda kazini kama kawaida, harakati zake za kazi. Na siku hiyo, siku ya Jumanne kabla ile Jumatano, aliniambia manake yeye ni yuko posta kule, anajihusisha na masuala ya ubebaji mizigo, uvuaji. Sasa ndo akaniambia huenda kuna chombo chao anakitengeneza, kikiwa tayari wanaweza wakasafiri kati ya hiyo Jumatano au Alhamis. Sasa ile siku ya Jumatano tukaagana asubuhi kama kawaida, anatoka asubuhi alfajiri anaenda zake msikitini, baada ya hapo ndo anaenda kazini. Alipotoka na mimi nikaendelea na shughuli zangu kama kawaida. Ilipofika usiku mida kama saa 5 usiku, nikajaribu kumpigia simu, nikaona ili nijue kwamba tayari amesafiri au la. Nampigia simu, simu yake inaita tu haipokelewi, inaita tu haipokelewi. Nikapata na wasiwasi kidogo, nikajaribu kushiriki kumwambia mdogo wake ambaye ndiye ambaye alinipa taarifa hizi kwa haraka kwamba kuhusu jambo lile lilomtokea. Basi shemeji yangu alivyonipa zile taarifa jana na kunionyesha zile clip, ndipo hapo nikastuka. Nikaja nikaona ni kama ni yeye shati alilolivaa alilotoka nalo nyumbani mpaka anatoka nalo nyumbani pale asubuhi kwenda nalo kazini, ndio yeye. Na ile ajali jinsi alivyonionyeshea nimehisi kabisa moja kwa moja ni yeye. Ikabidi nimwambie shemeji, basi nina 90% huyu mtu ni yeye. Ikabidi tukatoka mpaka hapa Muhimbili. Tulipofika hapa Muhimbili, kwanza tukaanza kufanya process huko mtaani za kwenda serikalini, tukaja tukafika mpaka hapa Muhimbili. Kweli tulipofika, namshukuru Mungu kwa kweli, madaktari wamejitahidi kutokana na ile ajali ilipotokea mpaka mume wangu leo hii anaongea, amenifahamu. Namshukuru Mungu na taasisi ya MOI imefanya kazi vizuri. Namshukuru Mungu kwa kweli.